Katikati ya nini? Ya maadui zako. Inua mkono, sema nitatawala. Mwezi wa nne nitatawala katikati ya maadui zangu. Katika mfungo huu wa siku 3 Bwana, naenda kutawala katikati ya maadui zangu kwa jina la Yesu. Naenda kustawi katikati ya maadui zangu kwa jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi. Wewe ukiona amani ya kuanza leo, anza. Ukiona amani ya kuanza kesho, wewe fanya nini? Anza. Haleluya. Lakini tunachotaka ni kumwambia Bwana ni wewe uliapa. Hajaapa mwanadamu. Ameapa nani? Haleluya. Hajaapa mwanadamu, ameapa nani? Utatawala kwa jina la Yesu. Haleluya. Simama wima kwa miguu. Wewe ambaye haujapata bahasha kwa ajili ya sadaka ya ujenzi ama sadaka ya feni, unaweza ukaonana na watumishi wa Mungu watenda kazi, watakupa bahasha. Kuna mtu ambaye hujapata bahasha na ungependa kumtolea Bwana, hata kama ni 10,000, nitanunua mita 10 ya waya. Bwana Yesu asifiwe sana. Inua mkono wako utapewa bahasha. Haleluya. Haujapata bahasha, kuna watu pale hawajapata bahasha. Na kama umekuja nayo leo, basi nje nipe mkononi mwangu, nami naweza kukubariki. Una 10,000 yako, una 20,000, una 50,000, basi utaweza kuileta nasi tutaweza kukubariki. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya ushindi na baraka zako siku ya leo Bwana. Baba, nakushukuru kwa ajili ya wema wako. Nami natangaza Baba, jioni ya leo, Jumapili ya leo, iwe Jumapili ya baraka, iwe Jumapili ya ushindi, iwe Jumapili ya neema. Navua matatizo na yatupa madhabahuni. Navaa vazi la baraka, navaa vazi la utukufu, navaa vazi la neema, navaa vazi la kibali kwa jina la Yesu. Sema, ee Bwana Yesu, ninavua vazi la aibu, vazi la mateso, vazi la fedhea, vazi la laana, vazi la magonjwa, nalitupa madhabahuni. Nami nachukua vazi la baraka, vazi la kibali. Wiki hii Bwana nitakubalika, nitafanikiwa, nitainuliwa, sitashindwa kwa jina la Yesu. Sema, ee Baba, asante kwa sababu Jumapili ya leo haitakuwa ya kawaida kwangu, bali itakuwa ni Jumapili ya tofauti kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Sogea mbele ya madhabahu niweze kukubariki. Wakati praise wakijiandaa kwa ajili ya kuenda kule, wakunywa maji, naenda kunywa maji. Kutoka hapa tunatoka. Amen. Inueni mikono yenu juu. Semeni kwa jina la Yesu. Tunapokea baraka. Mimi binafsi ninapokea baraka kutoka madhabahu kwa jina la Yesu. Ninapoondoka hapa, hatua zangu zibarikiwe, ziongozwe na zilindwe na Mungu wa mbinguni kwa jina la Yesu. Mabaya hayatanipata wala tauni haitanikaribia kwa jina la Yesu. Sema, e Mungu, ninavaa vazi la utukufu. Mahali nilipokataliwa nikakubaliwe tena, mahali niliposhindwa nikafanikiwe kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu zaidi. Baba, kwa mamlaka iliyo ndani ya jina la Yesu, ninaachilia uwezo wa kufanikiwa wiki hii katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa mamlaka iliyo ndani ya jina la Yesu, ninageuza vita yao kuwa ushuhuda mkubwa wiki hii kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa mamlaka iliyo katika jina la Yesu, ninageuza vita yao kuwa ushuhuda mkubwa ambao utashangaza wengi, ambao utatia moyo wengi, ambao utafariji wengi, ambao utaimarisha imani ya wengi kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Amen.
Ninatangaza ile milango inayotakiwa kuachilia baraka juu ya maisha yao ipate kunitii na kufunguka kama mtumishi wako kwa jina la Yesu. Milango iliyobeba baraka za kiuchumi ikapate kufunguka. Milango iliyobeba baraka za kifamilia ikapate kufunguka. Milango iliyobeba baraka za biashara ikapate kufunguka. Wiki hii kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka iliyo ndani ya jina la Yesu, ninaamuru malango yakafunguke wiki hii kwa jina la Yesu Kristo. Pesa zikuandame na zikutumikie, mali zikuandame na kukutumikia, watu sahihi wakuandame na kukubariki. Ninapanda majina yako ndani ya mioyo ya watu wakakukumbuke na wakakubariki kwa jina la Yesu. Nayapanda majina yako kwenye mioyo ya watu ili wakukumbuke na wakubariki. Napanda majina yako kwenye mioyo ya watu sahihi waliobeba baraka zako wakukumbuke na wakakubariki. Napanda jina lako kwenye mioyo ya watu Wa kike na wa kiume, wakukumbuke na wakubariki kwa jina la Yesu Kristo, wakukumbuke na kukufadhili kwa jina la Yesu Kristo. Napanda majina yako ndani ya mioyo yao siku ya leo, wakukumbuke na wakufadhili, wakukumbuke na wakubariki, wakukumbuke na wakupende kwa jina la Yesu Kristo. Wiki hii haitakuwa wiki mbaya kwako, inakuwa wiki njema, wiki ya habari njema, wiki ya taarifa njema, wiki ya mambo mazuri kutokea kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Waliopigana na wewe wiki hii, zamu yao ya kupigwa wiki ijayo kwa jina la Yesu Kristo, zamu yao ya kulia, zamu yao ya kuhangaika kama walivyokuhangaisha wewe, na wiki ijayo ni zamu yao ya kuhangaika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nuru ya Bwana ikuangazie, uso wako uwe na nuru, uso wako uwe na nuru, uso wako uwe na nuru wiki hii kwa jina la Yesu, uso wako uwe na nuru, mema yazaliwe ndani yako, mabaya yakafe kwa jina la Yesu. Mema yazaliwe ndani yako, mabaya yote yafe kwa jina la Yesu. Uso wako ukawe na nuru, uwe na mwangaza, na kila atakaye kuona akakufurahie kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza mabaya yatakupata kwa uwezo wa Mungu, umeshinda na zaidi ya kushinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema asante Bwana Yesu. Anza kumshukuru Mungu tu, kumwambia Bwana ni asante, mwambie Bwana ni asante, mwambie Mungu ni asante, mwambie Bwana ni asante kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana ni asante kwa jina la Yesu Kristo. Shukuru Bwana, asante. Mwambie Bwana asante kwa neema na fadhili zako katika jina la Yesu. Mwambie Bwana asante, mwambie Mungu asante. Shukuru Bwana, pigie Bwana makofi.